Jamani, habari zenu? Kadada, habari yako? Asante.
Nikusaidie?
Aka kajamaa kapo humo ndani. Basi mwambie kwamba kuna kamtu kanamsubiri hapa nje. Kajamaa, naona uko vizuri kabisa.
Vipi kaka?
Njoo tuzungumze bwana.
Ah, bwana. Niambie kaka.
Salama kabisa. Nimeona ka kitu kengine hapo.
Shemeji yako bwana.
Shemeji yangu tena.
Eh.
Safi kabisa. Sikiliza. Ninachokizungumza ni hivi. Nimekuja mimi kuchukua kamzigo kangu niondoke.
Unamaanisha godoro?
Kwani nini tena?
Lakini blaza, si tumeshaongea.
Tumeongea lini? Nilichokupa kwa sababu ya yule dada ameshaondoka. Basi nipe nisepe.
Wewe kwa kusema hivyo bro, unanikosea mimi. Mimi mdogo wako unanikosea ndugu yangu.
Inaonekana sasa wewe unanifundisha.
Sio kama nakufundisha ndugu yangu.
Unanifokea tena mimi, nakwambia nipe godoro langu niondoke, alafu unaanza kunifokea. Nasema hivi, nipe mzigo wangu niondoke. Wewe unajiweza, hela unazo. Sasa si unaona sasa unatoa black unaingiza white, uko vizuri. Nipe godoro niondoke bwana, sitaki kunipanda kichwani. Alafu nikiwa naongea mimi unanisikiliza kwanza. Nasema hivi, nipe godoro niondoke, baki na mtoto mzuri wako, kwani shida ni nini?
Sawa basi. Basi.
Nasema hivi, ninataka godoro langu na hivi nasema tena. Nakuja baadaye, nilikute godoro langu hapa nje. Nasema baadaye nikirudi nilikute godoro hapo.
Shida nini sasa ndugu yangu brother?
Hakuna cha shida. Sasa unaona sasa unatoa black unaingiza white.
Baby, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Na jioni pia.
Mi niko sawa, usijali. Ila nimekumbuka tu nyumbani. Nimemiss mama.
Tatizo lako napenda kudeka sana.
Hamna. Nimekumbuka tu nyumbani.
Sawa, kama umepanga kuniacha peke yangu.
Hapana. Ila nimemiss nyumbani. Nitaenda then nitarudi, usijali.
Ila nitakumisi sana mpenzi wangu.
Hata mimi nitakumiss pia mpenzi wangu. Kuna uwezekano leo kupata gari?
Leo
Ndio.
magari yapo, kuna magari ya mchana, asubuhi na jioni pia.
Mimi nahitaji kuondoka jioni. Kwa hiyo kama itakuwa vizuri ukanitafutia gari la jioni.
Sawa, haina shida. Lakini nitakumisi sana mpenzi wangu. Nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Usiniambie kama unataka kuondoka jioni hii ya leo.
Ndio. Sihitaji usiku wa leo nilale hapa.
Sawa, lakini kama unavyojua utaniacha mpweke sana. Nakupenda
Nakupenda pia. Ila sihitaji usiku wa leo unikute hapa. Nimemisi sana mama nyumbani.
mpenzi wangu.
Nahisi pia naye kanimisi.
Kweli. Basi sawa, mi wacha niende dukani hapo mara moja, alafu nitarudi.
Sawa. Ukienda usisahau kuwasiliana na watu huko wa usafiri, ili mimi nipate kuondoka hiyo jioni.
Haina shida. Basi nitapitia pale.
Haya, sawa. Sawa.
Usisahau bwana, leo uache kudeka.
Haya. Haya.
Nitakumisi sana bibi.
Pia mpenzi wangu.
Hali ya hewa hii sasa hivi inakaa vibaya sana. Mimi nadhani sijui tujifiche hapa kwanza. Au si unaona sasa mpenzi wangu, hali ya hewa ishakuwa imebadilika. Mvua kama hiyo unaondokaje? Ndio maana nilikuwa sitaki uondoke kabisa.
Wewe hujui tu. Mwenyewe moyo wangu mzito sana kuondoka.
Sasa kuna haja gani mpenzi wangu? Si bora ubaki tu.
Sawa, sijakataa kubaki. Ila mazingira ya pale sijayapenda. Kama kuna uwezekano wa kuhama, sawa, mimi niko tayari kubaki.
Uwezekano wa kuhama upo mpenzi wangu. Lakini kwa sasa hivi mimi sina pesa kabisa. Hali yangu bado haiko sawa.
Sawa, sio tatizo sana. Kwani huko vyumba shilingi ngapi?
Vyumba kuna vya shilingi 30,000, 40,000 mpaka 50,000. Inategemea na wewe mwenyewe.
Na wanaanza kulipa kwa miezi ngapi?
Wanaweza kulipa kwa miezi 3 mpaka 4, inategemea na pesa yako.
Sawa, basi tafuta chumba. Alafu mimi nina hela kidogo, tungelipia ingetupushi, alafu tungefanya mambo mengine. Au unaonaje?
Kweli mpenzi wangu? Kweli?
Ndio.
Basi haina haja ya kuondoka mpenzi wangu.
Sawa, ninabaki baby, nakupenda.
Nakupenda pia pia. Nakupenda sana.
Mimi pia mpenzi wangu.
Subiri mvua kidogo ishe.
Sawa. Alafu baby, vipi kuhusu ile issue yetu?
Naam. Ah, kuhusu chumba. Ah, chumba shapata tayari. Bado kulipia tu mpenzi wangu.
Mbona hujaniambia sasa baby?
Huwezi amini nimesahau kabisa, lakini nikasema nitakwambia tu.
Mbona chumba cha bei gani?
Chumba cha shilingi 40,000 nimepata. Mshikaji nilivyoongea naye kaniambia unalipia kwa miezi 3 na kuendelea huko.
Sio mbaya, basi talipia cha miezi 3.
Kweli. Ambie.
Na kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Samahani kama nitakuwa nakukwaza jamani.
Usijali malkia wangu.
Hivi alikuja asubuhi ni rafiki yako au ni ndugu yako?
Ya, yule ni mshikaji tu, rafiki yangu. Rafiki yangu. Vipi kwani?
Kiukweli yani sitokea kumuelewa kabisa yule mkaka. Yaani nilivyomuona mwangu mweusi simpendi. Sijui kwa nini.
Achana naye mpenzi wangu. Yaani yule jamaa kwanza ana tabia fulani hivi, yani ni mtu ambaye ana maneno, yani ni Mswahili sana mpenzi wangu. Hata hivyo kuna kitu nataka nikwambie mpenzi wangu.
Kuhusu nini tena?
Kuhusu huyo huyo mshikaji. Jua ujio wake aliokuja nao leo.
Usijali, nishaelewa. Mimi niko pamoja na wewe mpenzi wangu.
Nakupenda pia baby. Kuna mtu anagonga.
Shuka jamani.
Nenda kamsikilize.
Ah.
Karibu.
Asante, namtaka huyo mshikaji humo ndani.
Vipi baby? Uko sawa kweli?
Nakuaje sawa? Nisiompenda kaja. Kamwangalie huko.
Nani?
Si yule wa asubuhi. Ni nani namuongelea?
Okay, basi usijali, sawa. Vipi bro?
Freshi kabisa.
Niambie.
Nikwambie nini wakati unajua kilichonileta? Nilikwambia jioni nakuja.
Sawa, nimekuelewa bro. Ila
Hamna cha hila hapa, hamna cha nyongeza wala cha ndugu yake na nyongeza. Mimi nilishakupa ratiba zangu zinavyokaa. Lete mzigo niondoke.
kwa maana ndugu yangu uko serious kabisa.
Wewe unafikiri mimi na utani na wewe? Hebu acha mambo yako ya ajabu. Hebu changanya mke huko, lete mzigo wangu mimi niondoke. Lete godoro mimi niondoke bwana. Changamka basi, muda unaenda, mimi naenda mambo na mambo yangu.
Bro, nini sasa? Tumeshaongea lakini.
Changamka sasa, tumeshaongea, nasimama kwenye mlango. Lete basi godoro langu mimi niondoke. Mbona kama mnaleta mambo ya ajabu?
Sawa, sawa, sawa basi basi.
Au nataka mpaka nianze kupiga kelele nijaze watu hapo?
Sasa kelele za nini wafaidishe watu wakati tunaongea mimi na wewe ndugu yangu?
Basi changamka. Kwenda ndani huko kalete mimi niondoke. Vijamaa vyeupe sijui vina matatizo gani? Na ungechelewa kuzaliwa ungekuwa albino.
Baby, hivi unajisikiaje? Wewe ni kugombana na mtu muda mrefu kiasi hicho hapo nje? Kuzalishana kujaziana nzi kweli jamani? Kisa hii kunguni hapa. Hebu itoe kunguni yake ipeleke hapo nje. Hivi umekuwaje? Aya, beba hii kunguni ipeleke huko nje. Sitaki mnichoka makelele mimi. Ha?
Mpenzi wangu.
Fanya haraka. Toa, peleka nje, sitaki kelele.
Sawa, nimekuelewa.
Sio kunielewa, beba.
Weka jamaa, unanichelewesha basi huku na wewe.
Na wewe nyamaza.
Hebu nyamaza huko, mimi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Sasa
Kwa kwanza wewe, hebu nyamaza huko. Unajisikia unachokiongea wewe?
nimesikia alafu mnaita kunguni. Ingekuwa ni kunguni hiyo ingekusitiri toka ulipotoka huko Chwanke. Mambo mengine. Oya, weka mjamaa, unanichelewesha bwana.
Ndugu yangu, shida iko wapi?
Unakaa sasa, mbona unakaa mwaka mzima humo ndani? Kitu tutakwenda kubeba na kuleta.
Kidogo tu napenda kupiga makelele ndugu yenyewe.
Hebu ngoja basi kwanza. Sikunje vizuri nifunge na kamba. Ndivyo nilivyokupa hivi. Nilikupa hivi.
Shika basi basi.
Kunja basi.
Kaka, samahani, usitujazie nzi.
Bwana adabu. Wewe dada tulia. Unijui sikujui.
Beba hii kunguni yako, peleka.
Tulia wewe dada, unijui sikujui. Umenikuta huku niache huku. Hii mali imekusaidia toka tulipokuja hiyo wiki mbili zote.
Sasa hiyo kamba naipata wapi?
Unaniuliza mimi tena? Hapo umeshanichafua na huyu kunguni mwenzio anasema hii kunguni.
Sawa, si basi basi ndugu yangu, shida iko wapi?
Unacheza na hii mbwa. Kunja basi na wewe usichanganye.
Sasa nakunjaje sasa hapa?
Hebu achana naye.
Kwa hiyo hii ndio shukrani ya punda, si ndio? Hivi wewe dada umekuja hii godoro ndio limekusitiri mpaka hapo. Alafu unaanza kujiona kwamba unajijua. Ngoja uji uone. Na nakwambia kabisa wewe kama ukifanikiwa hapa unaona sasa. Utajileta wewe chotara. Utakuja mwenyewe. Yaani kama ikiwezekana mimi wewe kwenye hii dunia hii, kama ukifaulu hii dunia utakoma na kuambia. Nafikiri wengine tulitoka Kigoma kuja huku mjini kuna ni hiji. Wewe ngoja. Cha mtu mavi. Yaani leo nabeba hivi kama vile nimefukuza nyumbani kwangu kama mdundiko. Haina no.